Umekuwa na nguvu kubwa sana kwenye ushawishi wa Watanzania kuweza kuvutiwa na kwenda kutembelea vivutio vya utalii nchini Tanzania.
Na kwanza niwapongeze TTB kwa maana ya wanasema charity begins at home. Upendo huo unaanzia nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu wameona namna gani ambavyo katika lengo la kuhamasisha ama kuutangaza utalii wa nchi, basi waanze na Watanzania wenyewe kupenda vivutio vyao, kutembelea vivutio vyao.
Nyumbani.
Wanawezaje kufanya hivyo? Wana tools nyingi za kuweza kutangaza ama kuhamasisha sisi au kutuhamasisha sisi wa Tanzania. Moja kati ya tool wameamua kuingia kwenye michezo, wakaiona Simba kama klabu ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, huenda ikawa ni platform nzuri kwa sababu ina wapenzi, ina wanachama ambao ni Watanzania, lakini vivyo hivyo wanapotoka basi ni kwenda kutangaza utalii wa nchi yetu nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana TTB na kwa hakika naamini hawatoishia tu kwa klabu kama Simba, wataendelea kutoa udhamini kwa timu zote ambazo zitakuwa zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anachokizungumzia mwenyekiti wa bodi ni experience ambayo inaleta wanasema win-win situation.
Kabisa.
Kila upande unanufaika na uhusiano uliopo wa kiudhamini kwa pande zote mbili. Na kwa wenzetu wamekwenda mbali, wanaona namna gani ambavyo michezo na utalii vinavyoweza kuendana.
Vinaendana.
Huwezi kuvitenganisha hivi, vinavyoweza kuendana. Tena Tanzania ikiwa ni nchi ambayo ni miongoni mwa nchi ambazo zina rekodi ya kuweza kufanya hivyo kwa uzuri kabisa, ya kuunganisha michezo pamoja na utalii. Unaweza kukumbuka miaka ya nyuma zimekuja timu kubwa sana, ma Legends wa Real Madrid washakuja hapa, timu ya taifa Brazil washakuja hapa kama mnakumbuka, Everton wameshakuja hapa.
Everton,
Vyote hivyo ni kielelezo cha namna gani ambavyo unaweza ukaunganisha michezo na utalii, na naamini TTB wanafanya pia jitihada za zaidi ya hapo kwenda mbali zaidi katika kutangaza utalii wetu, kuona namna gani ambavyo michezo inaweza ikanufaisha Watanzania kupitia vivutio vyao, kwa sababu wanapokuja watalii basi ni ongezeko la kodi. Lakini kwa sasa kwa sababu wapo na klabu ya Simba, basi ni kwa namna gani ambavyo wanahamasisha Watanzania kwenye utalii wa ndani. Priva
Kwa kuongeza hapo, Visit Rwanda tunaifahamu, ambayo ni miongoni mwa ajenda za taifa la Rwanda kwa baadhi ya vilabu ikiwemo Arsenal na
vizuri
Paris.
PSG
PSG. Juzi kati nyota wa zamani wa Arsenal Ray Parlour pamoja na Mwingereza pamoja na Robert Pires walikuwa Rwanda, na yote hii ni pamoja na kutimiza au hii inatokana na kampeni ya Visit Rwanda ambayo klabu ya Arsenal imekuwa ikifanya hivyo, na hii imekuwa ikivutia watalii wengi. Unaambua Rwanda ni miongoni mwa mataifa ambayo yanapokea watalii wengi kutoka Uingereza pamoja na Rwanda.
kabisa,
Kwa wanachokifanya Simba na Faransa, kumradhi, kwa wanachokifanya Simba tunaweza tukabeza kwa sababu ya ushabiki wetu, lakini ni jambo kubwa ambalo latutangaza na latengeneza impact.
pamoja na Ufaransa.
Kwanza huko tunakokwenda, Simba wanakwenda kucheza, watu wakisoma tu ile Visit Tanzania watajiuliza Tanzania kuna nini? Kwa nini hawa Simba wamevaa Visit Tanzania? Kwa mtu anaweza akaamua kufuatilia Tanzania, inawezekana asije, lakini akataka kujua Tanzania kuna vitu gani. Kwa katika hilo pia linaongeza viewership na kufanya tukaanza kuwa relevance kwenye masoko ya kiutalii na kadhalika.
Sawa, kwa maana hiyo tunaruhusiwa kuidedicate DJ Mix ya dakika 5 ya leo Edgar kwa TTB na Simba kwa maana hiyo.
Of course, kwa sababu wanaitangaza nchi katika kiwango cha kimataifa na ni faida kwa Watanzania wote, kwa sababu fedha ambazo zinapatikana ndizo ambazo tunaziona katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Sahihi kabisa ya kimaendeleo.
Kwa hiyo hiyo dedication binafsi naikubali kabisa, nzuri kabisa.
Basi dakika 5 za DJ session ya leo inakwenda kwao TTB na Simba ambao kwa pamoja wameamua kwa udhabiti kabisa kuendelea kutangaza vivutio vya utalii vya nchini Tanzania. Lakini pia Edgar, ni vyema kuwaasa Watanzania. Wewe una experience ya kwenda Arusha Edgar.
Ndio.
Namna ambavyo ulienjoy.
Kabisa. Unajua unaweza ukakaa sehemu kama Karatu pale ukajua uko Ibiza, lakini kumbe ni Karatu pale Arusha.
Karatu. Ni kweli.
Nakubaliana na wewe.
Na nimepanga nitarudi tena.
Karatu. Umesema mara kadhaa hiyo. Naisikia hiyo
Kuna
Panga
kauli.
maua mengi sana kule.
Mno, maua yako mengi sana.
Maua ya Karatu.
Mno, ya asili yako mengi mno.
Sawa, tunakwenda kwenye DJ Session ya